Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana katika kipindi chetu cha leo, na kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site leo nimekuandalia vitu vizuri sana kutoka Import International Tanzania Limited. Wana bidhaa nzuri kabisa ya SCG. Tunaongelea kuhusiana na cement fiber board au smart board. Ni bodi nzuri sana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Sasa hivi kama unataka kujenga nyumba, huhitaji kufanya partition, labda unataka kufanya partition kwenye ofisi yako au umejenga nyumba yako tu lakini unataka ufanye partition, basi bidhaa ya leo ndio bora zaidi nchini Tanzania. Unaweza ukaitumia na ukajenga nyumba ambayo ni ya kudumu sana. Na pia kwenye fahari ya nyumba tutaangalia deko za maua. Unapotaka kupendezesha nyumba yako kwa kutumia maua, unaweza ukayapangilia vipi, yakaonekana vipi na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Kipindi cha leo ni kizuri, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@tatv.tv, kwenye facebook.com/atv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.tatv.tv utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye kipindi cha leo. Ni kizuri sana, tunaongelea kuhusiana na cement fiber board au smart board. Ni bodi nzuri sana kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako. Sasa hivi kama unataka kujenga nyumba, huhitaji kufanya partition, labda unataka kufanya partition kwenye ofisi yako au umejenga nyumba yako tu lakini unataka ufanye partition, basi bidhaa ya leo ndio bora zaidi nchini Tanzania. Unaweza ukaitumia na ukajenga nyumba ambayo ni ya kudumu sana. Na hapa tuko na dada anaitwa Ana, ni mtaalamu kwenye masuala ya ujenzi na atatuambia faida ya kutumia bidhaa hii, lakini pia matumizi yake yakoje na ni ina sifa zipi ambazo sasa wewe uachane na bidhaa zingine uitumie hii kwa ajili ya kufanya partition, au unahitaji kuweka kwenye ceiling au unahitaji kuweka kwenye sakafu yako. Bidhaa hii kote huko inafanya kazi. Wakati wote mnatuletea bidhaa bora. Kwanza tunaposema cement fiber board ni bodi ya aina gani?
Sifa maalum au mahususani kabisa za smart board au fiber cement board yenyewe kabisa imetengenezwa kwa utaalamu mkubwa kabisa na zimetengenezwa kwenye hali ya mkandamizo ambayo inaifanya iko very compact, yani iko very tight. Na hivyo basi inafanya bodi hii inakuwa imara na ni ngumu, inaweza kustahimili kishindo au nguvu. Kwa hiyo sio rahisi kuvunjika, lakini pia haiwezi kuliwa na wadudu. Wadudu hawawezi kula bodi hii kwa sababu imekuwa treated, imetengenezwa kwa utaalamu bora kabisa, kampuni ya SCG kutoka Thailand. Lakini sivyo hivyo tu, cement fiber board inaweza kustahimili unyevunyevu au majimaji, kwa hiyo sio rahisi kuharibika. Inakaa kwa muda mrefu au inadumu kwa muda mrefu. Lakini zaidi pia cement fiber board yenyewe inasaidia sana kwenye unapoitumia kwenye partition. Sio rahisi kwanza kushika moto kwa sababu sio rahisi kushika unyevu, sio rahisi kushika unyevunyevu na sio rahisi pia kushika moto. Lakini pia inasaidia kwenye masuala ya acoustic au kuzuia mwangwi wa sauti, kwa sababu kwa mfano unavyoitumia kwenye partition pamoja na insulation yenyewe inasaidia pia kudhibiti sauti. Lakini mwisho kabisa cement fiber cement board au smart board yenyewe ni rafiki kwa mazingira kwa sababu haina uhatarishi wowote, haidecay, haiharibiki, sio rahisi kuharibika.
Sasa zinapatikana katika ukubwa wa aina gani?
Inakuja kwenye milimita 4, 6, 9, 12, 16 na 18, ambao unaweza ukaona upana wake. Hata wewe unaweza ukaona upana wake mita 18. Lakini mwisho kabisa tuna group lingine la cement fiber board ambao ni vent kama zinavyoonekana hapa, zina matundu zenyewe madogo madogo kwa ajili ya kusaidia mzunguko wa hewa, ventilation kwenye nyumba. Zinatumika kwa ajili ya dari ya nje, na hizi zinakuja kwenye milimita 4. Zote ni milimita 4, lakini tofauti yake tu ni ambayo haina neti, matundu yake yamezibwa kwa neti na nyingine matundu yake hayajazibwa.
Kwa hii ya mfano milimita 18 ni nzito, mtu anaweza akaitumia badala ya kutumia tofali.
Huwezi ukaweka kwa mfano milimita 4 ilivyo nyembamba ukaitumia kwa ajili ya flooring. Kwa hiyo kwenye flooring utakuta ni milimita 18 ndio iko recommended kwa ajili ya kutumika kwenye sakafu, ndio maana ni nene.
Kwa hiyo badala labda ya kujaza matofali na simenti labda na kuweka mbao, labda kuweka nafasi ya kupitisha nyaya za umeme chini, unatumia tu unaweka underlay, unaweka nyaya zako unazipitisha, unafunika tu na cement fiber board. Na baadaye ukitaka labda kuvunja, kudemolish nyumba, kuhama, inakuwa rahisi, wewe unatoa tu ile cement fiber board ambayo ndio hii milimita 18, unatoa nyaya zako. Kwa hiyo hata dismantling, kuvunja inakuwa ni rahisi.
Sawa. Na unaweza ukatuelezea pia na hizo milimita zingine zinaweza kutumika kwenye nini?
Matumizi ya smart board au fiber cement board, kwanza kabisa inatumika kama dari ya ndani na dari ya nje. Kwenye dari ya ndani utazungumzia milimita 3 ambazo ni milimita 4, milimita 6 na milimita 9, ambazo mahususani kabisa kwenye milimita 4 kuna hizi Duravent ambazo nilizungumzia tutumia kwenye dari ya nje, lakini milimita 4 hii ya kawaida unaweza ukatumia for ceiling, yani dari ya ndani, milimita 4, milimita 6 na milimita 9. Tukienda mbali zaidi, smartboard au fiber cement board zinatumika kama kuta kwa ajili ya kuta tengeshi au kuta tenganishi ndani ya nyumba, aidha ukiwa unajenga nyumba upya kabisa au kama unavunja na kutengeneza partitioning au kutenganisha vyumba. Utatumia hapa mahususan utatumia milimita 12 na milimita 16. Milimita 9 unaweza kutumia, lakini 12 na milimita 16 zaidi iko recommended. Kwa hiyo unaitumia kama kwenye ni partitioning kama awali tulivyoelezea, unaweza ukaweka pia na insulation yako katikati, inakusaidia na kuboresha zaidi, kusaidia kuondoa zile kelele au mpenyo wa sauti au kusaidia chumba kuwa na utulivu, lakini pia kukusaidia wewe kutunza chumba chako au sehemu unayokaa kama ni TV room, ofisi, music room, kuwe kuna hali ya hewa nzuri.
Kwa ajili ya kuta, mtu anaweza akazitumia kujengea maeneo gani, ili mtu aweze kufikiria kwamba kumbe ile jengo langu na nataka kujenga sasa hivi, badala ya kujengea na aluminium au pamoja au kujengea na kitu kingine, basi aje anunue cement fiber board.
Unapojenga nyumba, pia ni vizuri mteja kumshirikisha fundi, atakusaidia kwenye kurecommend ni milimita ipi, lakini kama nilivyosema milimita 4, milimita 6 ni recommended kwa ajili ya dari ya ndani na nje, ambao nje utatumia ventilated Duravents. Hizi zinaitwa Duravents. Utazitumia kwa ajili ya dari ya nje. Zina matundu zenyewe special au zinaitwa capsule ambazo zinasaidia upepo kupita, kuregulate ventilation kwenye nyumba yako. Kwa hiyo kunakuwa kuna mzunguko mzuri wa hali ya hewa. Lakini sivyo hivyo tu, milimita 16 na milimita 12 zenyewe zinatumika kwenye partitioning mahususan zaidi na 9, lakini zaidi sana ni milimita 12 na 16 zinatumika kwenye partitioning kama ukuta wa ndani au ukuta tenganishi wa ndani na ukuta wa nje. Badala ya kupanga tofali zako na kujenga ukuta wa nje, unatumia milimita 16, milimita 12, kwa hiyo unajengea ukuta wako vizuri. Kwa hiyo una uhakika kabisa wa ukuta wako kuwa imara, hata maji mvua ikinyesha au kwa kuna maji yana leak, bodi bado inaweza kuhimili hali hiyo, kwa sababu imetengenezwa maalum kutokufyonza au kunyonya maji au kushika unyevunyevu.
Na unatueleza nini kuhusiana na upatikanaji wa bidhaa hizi?
Bidhaa hizi zinapatikana hapa ofisini kwetu Import International Limited, ambayo ofisi yetu iko located au inapatikana hapa kituo cha veterinary cha Ng'ombe, barabara ya Nelson Mandela. Tunapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, na kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa tunapatikana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni, na kwa siku ya Jumamosi tunapatikana kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini muda wote tuko available, timu yetu ya mauzo, ofisi yetu iko tayari kumsikiza mteja wakati wote, kumshauri, kumpa recommendation ambapo hatakuwa haelewi bidhaa au achukue bodi kwa mfano ya milimita ipi kuweza kuitumia wapi, tunaweza tukamshauri na akapata kitu kilicho bora, na tunaweza tukamhakikishia mteja kwamba anaweza akategemea thamani ya pesa yake kurudi au thamani ya pesa yake kuiona, kwa sababu unaponunua bidhaa unaenda kuitumia, ni vizuri mteja akafurahia matokeo yake.
Mtazamaji, tumeweza kujionea bidhaa nzuri sana ambazo zinasambazwa na Import International Limited. Ni bidhaa nzuri kabisa ambazo zinatoka SCG Thailand.
Ambazo zinakujia katika ubora wa hali ya juu, na unaweza ukajipatia Montanium Gypsum Plaster, unaweza ukajipatia Elephant Gypsum Board, pia unaweza ukajipatia UBB pamoja na Green Bat. Hizi ni insulation bora kabisa ambazo unaweza ukajipatia kutoka Import International, na kingine pia unaweza ukajipatia kwa hapa Tanzania ni pamoja na tile adhesive. Zote hizi ni bidhaa bora sana ambazo ukizitumia kwenye nyumba yako, nyumba yako itaonekana ya kisasa na inayodumu kwa muda mrefu. Nakujia katika ubora wa hali ya juu na brandi kubwa ya SG kutoka Thailand. Ni wetu kufika Import International kujipatia bidhaa iliyo bora. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye Instagram, andika EastAfricaTV. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram ukaandika basilisa_john na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye segment yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na nimekuandalia vitu vizuri sana siku ya leo. Naamini utaenjoy kwa sababu nyumba yako itaonekana ya kupendeza. Utajifunza jinsi gani unaweza ukapamba nyumba yako kwa maua ya kisasa kabisa, na leo kwenye kipindi tutaangalia namna gani unaweza ukafanya maua haya yakawa sehemu ya urembo kwenye nyumba yako. Lakini pia kuna decor nzuri sana ambazo unaweza ukaziweka kwenye sehemu mbalimbali kwenye nyumba. Karibu sana kwenye segment yetu hii ya Fahari ya Nyumba. Tuambie sasa hivi kwenye upande wa maua kuna maua yapi mapya?
Kwa sasa hivi tunaleta maua aina mbalimbali ikiwemo kwa mfano kama hili hapa ni orchid flower, ni ua fulani very classic and unique. Kwa mtu ambaye, yani mtu ambaye akisikia kwamba orchid anaelewa kwamba ni ua la aina gani. Expensive kidogo, lakini ni ua ambalo liko classic, lina hadhi ya kukaa ofisini, lina hadhi ya kukaa nyumbani, popote pale. Yani utaweka chumbani, kwa wale watu wenye mageto yao unaweka chumbani, unaweka sebleni. Ua hili ni nzuri sana. Pia yako mengine, sio hili tu, yako mengine maua rose yapo mengi ya rangi tofauti tofauti unayapata, yani inategemea na wewe unapendezana na kitu gani.
Orchids ni ua la muda mrefu sana. Tofauti yake hili na orchid ambayo tumekuwa tukiona zamani ni nini?
Ni designs. Ni designs. Unaweza ukashangaa labda maybe hii kwanza ua ukiliona ua kama hili kwa mwonekano linavutia, kwa texture linavutia zaidi kwa sababu ni kama natural. Yaani hata ukilishika unaona texture yake ni kama natural. Kwa hiyo hata mtu akija nyumbani anaweza akashangaa, anaweza kadhani kama umepanda, lakini sio. Kwa hiyo ni quality, yani quality yake ni nzuri, muonekano wake ni mzuri, una texture nzuri ambayo hata ikichafuka ni rahisi kulisafisha.
Okay. Na kwa upande wa veso sasa ambazo zinabeba haya maua na zenyewe, maana veso pia ni deco, Unaziongeleaje? Je, orchid inakaa kwenye veso ya aina yoyote au kuna veso inaibeba?
Kwa orchid ambazo tunazileta sisi zinakuwa tayari fixed na vessels zake. Though zipo zingine ambazo unaweza ukaweka mbali na vessel ambayo unaiweka, lakini sisi tunapendelea sana vessels za black, gold or white. Orchid inapendeza zaidi.
Na mara nyingi ua kama hili mtu anaweza kalipamba wapi?
Ua kama hili ofisini, ndani kama hivi, unaona unaweka kwenye coffee table yako inakaa vizuri. Kwenye wale wenye showcase kubwa, wanatengenezewa showcase kubwa ambazo ukiweka deco ndogo haiwezi kapendeza, unaweza kaweka orchid, inapendeza sana.
Okay. Okay. Na kwa upande sasa wa maua, kwa mfano orchids inaweza ikaenda na maua gani kwenye nyumba?
Orchid inaenda na glass plants, maua ya majani, yani mfano wa majani. Orchid inapenda kukaa peke yake, yani haitaki mchanganyiko wa maua mengi. Kama ukaweka orchid na rose haileti ule mvuto, yani uhalisia wa orchid jinsi lilivyo. Yeah. Hii inapenda kukaa na green plants kama hivi jinsi ilivyochanganywa hapa. Yeah, maua ya kijani. Kwa hiyo ua kama ua linaonekana na jani kama jani linaonekana lilivyo.
Okay.
Aha. Na kuachilia mbali sasa maua, pia naona kuna decoration zingine hapo ambazo labda kama mtu anataka kupamba coffee table yake anaweza akaweka. Anaweza kaongeza nini, labda kama amepamba ua kama hilo anaweza kaongeza na vitu gani?
Kwenye kupamba kwa coffee tables au ofisi inategemea. Kwa mfano kama hapa, hii sana tunatumia sana kwenye maofisi. Lakini kwa coffee table unatumia kitu kama hicho hapo ya nyumbani. Though hata hii pia unaweza ukaitumia kwa nyumbani. Hizi ni saa. Ni deco lakini ni saa pia. Kwa hiyo ni imekaa fulani hivi dunia nini. Kwa hiyo kwa watu wa ofisini inapendeza zaidi ikikaa kwenye meza ya ofisi. Pia orchid pia unaweza kuweka kwenye deco ndogo ndogo kama hizi hapa, ukimix orchid inakaa vizuri sana.
Kwa upande wangu hapa pembeni pia kuna decoration hii hapa. Hii ni decoration ambayo inaweza ikapambwa ndani wakati mtu ana fireplace akawa na hii pia.
Yeah, of course, ina match sana. Yeah, hiyo ni mfano wa aquarium. Sijajua vizuri kwa kuna nini ile nini ya kuwekea samaki, lakini hiyo ni toy, ni deco kwa ajili ya hiyo, kwa ajili ya ndani.
Okay.
Yeah.
Oho. Kwa hiyo mtu anaweza kawa na hii na wakati huo huo ameweka na fireplace.
Fireplace, yeah, of course.
Okay, sawa. Na kwa upande pia wa hizi coffee table za silver.
Yeah.
Ni za aina hii tu mtu anaweza akaweka maua au hata zile coffee table kubwa mtu anaweza akaweka hizi decoration.
Yeah, ukiongelea kwenye upande wa coffee table tunaongelea furniture. Na coffee table ziko za aina tofauti. Kwa hiyo coffee table ya aina yoyote unaweza ukaweka. Inaweza ikawa round, inaweza ikawa square, yoyote ile unaweka. Ya rangi yoyote ile inakaa. Kulingana na wewe furniture zako na nyumbani kwako unapendelea kuwa na vitu vya rangi gani, either white or black au grey au brown, inategemea. Ni wewe tu na kipendo chako.
Mtazamaji aweze kuelewa anapokuja sasa ananunua labda hii fireplace, ananunua na hizi orchid. Anaweza akapamba na maua ambayo ni plant kama hizo hapo nyuma.
Artificial plants zinakaa sana ndani na zinapendeza sana. Yaani hizi ndo sasa, yani ndo za kisasa. Zamani tulikuwa tumeshazoea tunaweka maua, tunaweka maua mbalimbali, unaweza ukaweka miti, ukaweka nini, lakini sasa hivi tunaweka vitu kama hivi hapa na ina last long, inakaa ndani kwa muda mrefu, yani haiharibiki. Yani hiyo ni guarantee kwa sababu ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku, haiharibiki wala haiozi. Kwa hiyo yani hii ni mkataba, yani hamna ile kusema Christmas inakuja tunanunua vitu vingine au siku fulani inakuja unanunua vitu vingine. Hii ina stand pale pale na mvuto wake haujawahi chuja.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunamalizia hapa kwenye segment yetu ya fahari ya nyumba, ambapo tuna meza ya dining ambayo tumeipamba kwa glasi za rangi nyekundu. Kwa kweli zina mvuto na kufanya nyumba yako ionekane ya kupendeza. Kama unavyoona hapa tumekaa kwenye meza. Na meza hii tumeichagua, ziko nyingi, lakini tukaichagua hii ambayo kwenye kipindi cha Ujenzi utaiona. Ila Tina ananiambia siri ya hii meza kuipamba rangi nyekundu ni kwamba ni meza ya mahaba. Tina, unakunywaga wine?
Yeah, nakunywa.
Unakunywa?
Of course sana.
Kwa nini umeweka glasi nyekundu hivi?
Yeah, glasi nyekundu mimi nazipenda sana. Alafu napenda kwa ajili ya nyumbani kwangu, labda maybe let's say kwa mfano niko na baba watoto wangu naipenda sana kwa sababu yani unajua red. Red is everything yani.
Unamshawishi?
Yeah.
Inashawishi?
Lady ni ya ushawishi, lady yeah.
Ya ushawishi.
Lady ni tone fulani hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukinywa wine hapa kwenye hii meza alafu ukawasha na mishumaa inakuwaje?
Ah, yani sio unawasha mshumaa, unazima taa afu unawasha mshumaa.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tunaongelea decoration ambazo sasa hivi zipo sokoni, ni mpya, zinakwenda na wakati. Na wewe unapotaka kuboresha nyumba yako au kubadilisha muonekano wa TV showcase yako, unataka kubadilisha muonekano wa coffee table yako, unataka kubadilisha muonekano wa decoration za kwenye kuta, basi kuna Vitu vingi hapa ambavyo unaweza ukafanya na nyumba yako ikaonekana ya kupendeza. Unaweza tu ukaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ukaandika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Pia tembelea kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John, tuwe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikushukuru sana na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana. Asante sana.
Tunawashukuru sana. Hawa ni Dollars FK. Karibuni sana.
Yeah, asante sana.
Asante sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumeweza kujionea vitu vizuri sana kuhusiana na bidhaa bora za Smartboard pamoja na maua ambayo yanaweza yakapendezesha nyumba yako. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaangalia ujenzi wa pavement kwenye nyumba. Ni eneo gani la nyumba yako unalotakiwa kujenga pavement, ujenge kwa muundo gani na namna gani pavement hizi zikijengwa zitafanya eneo lako lisiweze kutwama maji. Mambo yote hayo ni wiki ijayo kwenye kipindi cha ujenzi. Kwenye fahari ya nyumba tutaangalia nyumba ambayo imefanyiwa finishing, umuhimu wa kuwa na taa, skimming yako pamoja na tiles. Vyote hivyo vinafanya finishing ya nyumba yako kuonekana ya kupendeza. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media, andika EastAfricaTV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikutakie siku njema.